Mtazamaji wa Kaskazinimix, na hii hapa ni exclusive na tuko na AMBER LULU. AMBER LULU, mambo vipi?
Poa mambo.
Uko fresh?
I'm going.
Hongera sana, umependeza.
Thank you.
Nani kasababisha, nani kawezesha mpaka umeonekana muonekano huo?
Sorry.
Eh?
Unasema?
Nani kasababisha muonekano huo mpaka ukaonekana unaonekana like mwa sana unajua?
Mwenyewe tu.
Ah. Okay, leo tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza kumsapoti dada yetu Mami.
DJ Mami.
Yeah. Una usemi gani kwa Mami sasa hivi unaweza kumwambia?
Me, I love Mami sababu ni demu ambaye kafanya, yani ni demu ambaye kila siku ajiongea ujuzi, ajiongeza ujuzi kila siku anafanya vitu tofauti tofauti. Kwa mimi I appreciate Mami. I love Mami. Yeah.
Kubwa sana na GIGY Money sasa hivi naona kama mko mbali mbali, kwani kuna tofauti yoyote ambayo mnayo sasa hivi na GIGY Money?
Hatuna tofauti. Tofauti imekuja siko na GIGY Money lakini kuna DJ Mami. That's the same. What is the same girls now, you know.
AMBER LULU kuwa na DJ Mami sasa hivi ni kitu gani ambacho mna form sasa hivi ambacho ni special kwa mashabiki wako?
It's all about money. Yes. Yani DJ mimi mwanamuziki, kwa hiyo tuna compare. Yes.
Tuzungumze kidogo kuhusiana pia na tulikusikia ukiwa unazungumzia kuhusiana na Shilole sasa hivi kauachia mwili sana, unajua? Kwa nini uliamua kumsema Shilole kaachia mwili hasa? Ni kitu gani unahisi kama anafeli?
Hajafeli sababu ana hela nyingi. That's why lazima ujiachie, unajua eh? Ukishakuwa na pesa nyingi hamna kitu cha stress, hamna kitu chochote. So if you got money you need to enjoy na kuzini. Sababu naamini Shilole kapitia haso nyingi. Kwa sasa hivi anahitaji kucelebrate kama mimi sasa hivi. Naficha tu kitambi changu na mti, lakini too much money man.
Kitu gani ambacho unacho cha kumshauri Shilole sasa hivi AMBER LULU?
Wewe dadangu tu nifundisha amefanya nini kupata hela nyingi na mimi nipate. Ndio cha kumshauri hicho. Niambie ujuzi wake alichofanya.
Okay. Sasa hivi kuna ngoma ambayo inafanya vizuri sana kati ya BILLNASS na NANDY. Umepata nafasi ya kuisikiliza pia. What's your comments kwa ile ngoma?
Bugana kwanza nani Bugana ni nyimbo nitakiwa niimbe mimi na BILLNASS. Lakini from nowhere nikaona kaimba na demu wake. Kwa hiyo unajua mapenzi hashauriwi. Bugana ilikuwa ni ngoma yangu mimi na BILLNASS. Lakini haikuwa ya NANDY. Lakini I say it's okay sababu it's all about money. Leo tunatafuta hela lakini Bugana ni nyimbo yangu. NANDY jipange. Nimemind.
Wewe unahisi ni kwa nini wameamua kufanya hivyo wasifanye na wewe akaamua kufanya na
Najua mapenzi. Maybe mimi nampa nini BILLNASS? Sasa tunachekeshana. Tampa nini BILLNASS?
Okay, labda baada ya kufanya na NANDY alikuwa please labda AMBER LULU bana, samahani nilikuwa nataka nifanye na ngoma na wewe lakini nimeamua kufanya tu na NANDY.
BILLNASS itakiwa mimi nilipe sababu hii ngoma tumpata wote wawili. BILLNASS itakiwa atoe hela zake, mimi anipe hela yangu. Lakini nimeona yeye ni mambo yaeleweki, yo mapenzi ndio anashamili kuliko nyimbo. Kwa hiyo I'm good, it's okay.
Tumesikia ngoma ya Diamond Platnumz na inafanya vizuri sana na ina trend, ngoma ya Yope. AMBER LULU, unaweza ukatoa comment gani kwa ile ngoma ambayo Diamond amechanganya ladha?
Mwenyewe nyimbo zangu zinanipa stress nisikiza za Diamond tu kila siku. Nimechoka. Mimi sijui cha kumwambia. Yaani nyimbo yake imeiti imeiti. Na sisi zetu zaiti.
Diamond ni mmoja kati ya wasanii ambao wanawakilisha mziki wenu international.
Sasa ndio tunajua imeiti, mimi nimshauri nini sasa hapo wakati nyimbo yake shaiti namwambia nini? Nyimbo ishapenya, nimwambie nini hapo?
Uweze hata kumwambia labda ajaribu kuangalia na sisi tuende international.
Nini nimwambie nini? Wote tunamwangalia Diamond, nimwambie nini?
AMBER LULU anataka tuende international kule tukafanye kazi na sisi tuonekane.
Bana tena mambo Diamond.
Mwaka 2019 umekuwa ni mwaka gani kwa AMBER LULU? Ni kitu gani ambacho unajivunia kwa sasa ambacho unaamini mwaka huu 2019 umepatia kupitia kazi yako ya muziki?
Kusikii.
Mwaka 2019 umekuwa ni mwaka gani kwa upande wako?
Umekuwa mwaka mzuri wa kujifunza mambo mengi, wa kufanya vitu vingi vikubwa zaidi zaidi, kuangalia experience za watu, kuangalia yani kazi yangu iendaje, yani vitu vingi nimejifunza. Na kuna muziki unajua ukiingia mazima ndio unajua hatari za kuna muziki.
Mashabiki zako wamemiss ngoma nyingine maana wanakubali.
Na nyimbo mpya inaitwa Hater. Labda kama hujui. Mimi na nyimbo mpya inaitwa Hater. Ukiingia kwenye link yangu natumia I am AMBER LULU, utaangalia kwenye link yangu utaipata nyimbo na radio zote zinapiga. Labda tu wewe mtangazaji au labda nikutumie kwa WhatsApp.